Wananchi wametakiwa kudumisha utamaduni wa kufanya usafi katika mazingira yaliyowazunguka. Diwani wa kuteuliwa wadi ya Shaurimoyo Amina Juma Mustafa amesema hayo wakati wa zoezi la kufanya usafi katika shehia za jimbo la Shaurimoyo. Amesema suala la usafi ni jukumu la kila mmoja, hivyo jamii iwe na utaratibu endelevu wa kufanya usafi. Diwani Amina pia amesema amejipanga kufanya usafi nyumba hadi nyumba na kuondoa majaa yasiyo rasmi kuhakikisha mazingira yanakuwa safi.
Kufanya usafi. Usafi si jukumu la mtu mmoja, ni jukumu letu sote, awe diwani, mwakilishi, mbunge, hata watu wa kawaida, kila mtu anahitajika nyumba yake iwe safi. Na tumeamua tutafanya ziara ya nyumba kwa nyumba kuhakikisha kila nyumba tuikute iko safi na hatusikute magugu ya aina yoyote. Kuna majaa yasiyo rasmi pia tumeandaa kuyaondoa moja baada ya jingine.
Nao wadau mbalimbali walioshiriki katika zoezi hilo walikuwa na haya ya kuzungumza.
Kwa kuipa thamani idara ya afya au sekta ya afya, ndiyo maana tukaamua kuanza kufanya usafi katika vituo vya afya. Na licha ya hivyo, tuna malengo ya kuingia katika jamii na kuhamisha majaa ambayo sio rasmi katika jimbo letu. Na hilo wazo tunaanza kufanya ndani ya jimbo la Shaurimoyo, lakini scope kabisa ya huu umoja wetu ni Zanzibar nzima.
Lengo la usafi huu ni kuweza kuhamasisha vijana kuhusu kujitolea katika kila jambo linalohusu jamii, haswa haswa usafi.
Lengo hasa kuondoa uchafu wote uliomo katika jimbo la Shaurimoyo, kuanzia majaa madogo madogo haya ambayo yalikuwa si ya kawaida, na kusafisha katika maeneo yetu kama haya ambayo yanayotumika.
Kwa kweli hali iliyokuwa tumeikuta hapa hii inatokana vile vile na hali ya hewa. Vile tuko katika kipindi cha mvua, lazima tutapata matatizo kama haya, lakini kuwahiwa kwake ndio kuzidisha kupanda taka katika sehemu kama hakuna utaratibu mzuri uliopangwa.
Hizi ni miongoni mwa harakati za umoja wa vijana wa jimbo la Shaurimoyo kwa kushirikiana na viongozi wa jimbo kuhakikisha wanashiriki katika mambo ya kijamii, ambapo wamefanya usafi katika vituo vya afya vya jimbo ikiwemo Mikunguni na Shaurimoyo. Faibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.